Kucheza, ushindwe dansi za mkwaya, ushindwe na dansi za mkitanda kweli? Hapana, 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 vrema. Hey. Shindwa basi mkwaya, mejitahidi kule. Nikwambie mwalimu wako anaweza kukufundisha. Nikwambie mwalimu anaweza kukufundisha. Mwalimu usimtafute nje, ni bwana yako. Mwalimu ni bwana yako. Juu ukimtafuta nje, batakupatia vigeni, bitakuletea shida mundoa yako. Lakini ukimwambia yeye mie sijui, atakufundisha venye yeye anataka. Na akisema jibakilie yako vile, maana yake anarizika kubakia vile. Lakini mwanamke wa akili ni mtafiti. Mwambie leo ndajaribu kwanza, nicheze kwanza rumba polepole, nione kama ndaviweza. Unaweza polepole kaslo, unamaliza, unaingia muzuke. Unawaza polepole, unamaliza, unaingia mtu wa kari sasa. Unawa polepole sasa, nakumbuka sasa zile zingine za majunda, majunda, njoo unaona majunda, majunda. Anakuangalia sema, wow. Wewe unabaki yule yule jana leo hata milele. Huko mbitu gani? Bwana tusaidie. Hata mkinichukia lakini ndasema. Benye wanasikia haya pole. Usingizi unamfanyaka mwanamke akuwe mvivu wa tendo la ndoa. Usingizi unamfanyaka mwanamke akuwe mchoyo wa tendo la ndoa. Usingizi unakufanya hata uishi umasikini. Kuna watu wako masikini leo juu ya usingizi. Anaogopa kulamuka usiku, anaogopa kulamuka mapema kwenda kutafuta maisha. Ni kweli ya ukusoma, mimi Mungu alikupatia akili. Alisema tabariki kazi za mikono yetu. Sasa hiyo kazi itakukutana hapo. Lamuka uende kitaza kama wengine, lamuka uende kutafuta kama wengine. Mewe ni kulala tu, mwanamke anajisifia mimi nalalaka naamka saa 5. Mama wa Adonai, kama unaamka saa 5 uko mvivu. Unajisifia usingizi. Bengine wanajisifia kuamka mapema, kwambia niliamka nikaenda kitaza, mama Fala ananiambia sana naamka kama 4 heures. 4 heures. Iko mbarabara saa 10 ya asubuhi. Asha kwa kanyosha. Wewe saa 10 ya asubuhi ushinde kwanza kuomba usiku, hauombai usiku. Unalalaka sali iti iliko mfrigo. Hauombeki usiku. Kisha unashituka mpaka saa 4, saa 4. Kisha mama ule mulokole kikwembe alifungia humu. Alikala hapa. We! Toa ile po nje. We! Fyagia munyumba. We! Angalia madogo yako. We! Ni vitu gani? Uko vitu gani? Kisha habari zote za mukartier mtu wa usingizi anazijuaka. Mwingine alivuka frontiere, aisha kuwa kwa kutafuta biashara. Mwingine lamkia kwa sioni. Bandugu, sio kusoma njoo kunatupatia maisha. Akili. Tafuta. Uko mama gani mwenye hausaidiaki? Mwanamke mlinzi analindaka familia yake kwa kazi ya mikono yake. Wewe uko mama mwenye papa kila kitu, papa nipe franga ya rasio, papa nipe sadaka, papa nipe kotex, papa nipe za watoto, papa nipe kitungulu, papa nini nini, vishakuwa demode vile. Petetre wako kama na vikupatiaka, anakupatia kile amesha kugaili. Amesha kugaili. Uko mwanamke gani? Utamulinda. Fikia fasi kwenye unamletea bwana wako kakitu anajisifia sema hizi nguo navala kuanzia mpaka chini. Ah, madame yangu huyu. Avale kuguu yako. Ba mama balokole, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Erezima tuko wa Adonai tu, hakuna mgeni hapa. Mwanamke ajuake hata nimero ya bwana yake ya kiato. Hajuaki. Mwanamke ajuake hata nimero ya shemize ya bwana yake. Si mpaka kumbuke boka. Pako mwenye wako hapa hayamuuziaka hata shokse. Hayamuuziaka. Kisha sio uko mlinzi kweli weye. Mlinzi anajuaka mambo mengi kuliko mwenye nyumba yake. Mlinzi anampiganiaka mwenye nyumba yake. Mume wako Mungu alimutia mu mikono yako. Ukitaka apendeze atapendeza kupitia weye, ukitaka dharaulika atadharaulika kupitia weye. Kuko watu wanadharau wanako kule nje, koze yako tu. Bana mdharau kule nje. Ule nasi aliowaka.
Bibi yake kwa repetition busubuhi saa 6 magharibi. Na wengine babwana wanatuchambaka Adonai amfundishaki. Kweli mwadonai tufundishaki kweli? Kweli mwadonai hakuna mafundisho kweli? Basi kama hakuna mafundisho, jifunze basi kwa kuzingine makuple. Kuna makuple ziko hapa, tunajua kama kuple ya fulani ni example. Jifunze basi kwa ile kuple, jifunze basi. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Mlinzi mzuri anamtengeneza kama mume wake. Usikwenda kubali mwaka unaanza, tuseme mwaka juu ni mrefu, mwaka unaanza na unaisha bila kumpa mume wako surprise. Vraiment. Me utakampatilia wapi huko papa nipe, hauna kazi. Kisha wewe wa kwanza mu mabirimba na maassociation na hauna kazi. Ukikula deni unakimbia. Hauna kazi. Na wengine wanadharau mie ile kazi ya kushinda msongo wako na suka, mie siwezi. Sawa, wewe hauwezi, yako iko wapi? Na inakuingizia ngapi? Unasahau kama kazi ya Mungu mwanamke ni msapota. Leo tuko na michango za mwisho wa mwezi, tuko na michango mu makanisa, vitu vingine mume mupumuzishe, tunakuwa mizigo. Mlinzi ni msaada, saidia mume wako. Haleluya. Haleluya. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Nimezungumza mengi leo, naishia hapa. Nataka upatie muda wa maswali. Nimezungumza mengi. Nimesema mlinzi ni nani? Nikasema mlinzi ni msaidizi. Nikasema mlinzi ana kazi gani? Nikazungumza mlinzi ana kazi ya kulinda yule aliyemwajiri. Nimetofautisha mambo ambayo analinda pale mlinzi. Nikasema mlinzi anapaswa kujilinda. Anajilinda nini? Anajilinda kupotoka, kwa sababu Mungu alimwambia amtii mume wake. Nikasema anajilinda makosa asiyafanyie mume wake. Nikasema makosa 13. Nikasema anajilinda usingizi. Na katika usingizi nimedetae, nimefikia mpaka ku tendo la ndoa. Nikasema furaha ya tendo la ndoa. Nikasema faida tatu za tendo la ndoa. Kabla mtu aanze kuna yale ambayo yanatangulia. Kabla mtu aingie kwa tendo kuna yale ambayo yanatangulia. Sasa inawezekana katika haya yote nimezungumza, labda kuna yale ambayo ulikuwa unajua kumbe ni kosa, au ulikuwa haujui kumbe ni kosa, au unataka kuyafanya na kuachia muda. Waliosikia wote neno la Mungu, Mungu awabariki. Karibu kama kuna maswali. Karibuni. Karibuni huku mbele, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa mafundisho ya leo. Nimetaka kuuliza tabia ya mlinzi mzuri. Hapa kwa ilituambia utiifu, anajilinda kwa kutii. Ukatuambia kutii ni ibiandika mu Kirundi.